Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, basi unavyoambiwa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kukamilisha usajili wa wachezaji wawili, ambapo wachezaji hawa watakwenda kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba na eneo la kiungo la klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe dirisha la usajili linafungwa tarehe 15 mwezi Januari 2023. Simba Sports Club mpaka sasa wameweza kuwatema wachezaji wawili wa kigeni, hapa tukienda kumuongelea Victor Akpan pamoja na Nelson Okwa, na nafasi za wachezaji hao wa kigeni, basi Simba wanakwenda kukamilisha sajili za wachezaji wawili, ambapo wachezaji hawa watakwenda kuwa tishio na kuongeza nguvu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa ikumbukwe siku ya jana tumeweza kumshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji. Ikumbukwe kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo katika falme za Kiarabu kule Dubai, na kwa upande mwingine mwekezaji huyu aliweza kukitembelea kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kupata wasaa wa kuongea na wachezaji, kuwakumbusha malengo ambayo kikosi hiki wameweza kujiwekea kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kumpokea kocha mpya anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Na za ndani kabisa mwekezaji huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na usajili ambao Simba wanakwenda kuutangaza kabla ya dirisha hili dogo la usajili kufungwa. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kuwatangaza. Hii ni mara baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji hawa. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba Sports Club, hebu nenda eneo la kulike, ka like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ina fan base kubwa, yani mashabiki wake wapo kila eneo la dunia. Kwa hiyo nenda eneo la comments ka comment, sema mimi ni shabiki wa Simba kutokea maeneo fulani. Sasa kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wawili ambao watakwenda kuchukua nafasi ya Nelson Okwa pamoja na Victor Akpan. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye klabu ya soka ya Simba imeweza kukamilisha usajili wake ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea Afrika ya Kati, ambaye kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kuwa gumzo kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Lobi Manzoki. Kumbukwe Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao waliundwa na Simba katika dirisha kubwa la usajili, lakini Vipers, klabu yake ya zamani ya nchini Uganda, ndiyo iliyoweka ngumu kwa dili hili kufanikiwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakaweza kuachana na mchezaji huyo na kula kiapo kwamba watakwenda kumsajili katika dirisha dogo la usajili, na hatimaye Simba imeweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo. Na ikumbukwe kocha Robertinho Oliveira aliweza kuambia uongozi wa klabu ya soka ya Simba mara baada ya kucheki baadhi ya mazoezi ya wachezaji wake, basi ameomba aletewe mshambuliaji mwenye nguvu, mshambuliaji mwenye maarifa na kasi. Basi kwa upande mwingine Cesar Lobi Manzoki ndiye mshambuliaji ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake. Na sehemu nyingine ambayo Simba wameweza kufanyia maboresho ni eneo la kiungo, yani kiungo ambaye ataweza kucheza box to box midfielder, yani anaweza kutoka kwenye boksi lake na kwenda kwa boksi la mpinzani, yani namba 8 yule ambaye kwa upande mwingine Simba wameweza kukamilisha usajili wa kiungo raia wa Kongo. Hapa tukienda kumwongelea Zemanga Soze. Zemanga Soze ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa katika klabu ya TP Englebert Mazembe. Na mchezaji huyu kumbukwe, viongozi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kukamilisha usajili. Hii ni mara baada ya klabu ya TP Mazembe kuweza kukubali kumwachia mchezaji huyu. Kwa hiyo Simba Sports Club ni swala la muda tu kumtambulisha kiungo huyu ambaye kwa upande mwingine ana sifa ya kupiga mashuti nje ya boksi na ameweza kuvutiwa na kikosi cha Simba kwa sababu kinashiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Zemanga Soze ni swala la muda tu Kwa yeye kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe Zemanga Soze anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji Victor Akpan, huku Nelson Okwa nafasi yake itachukuliwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Lobi Manzoki. Nenda eneo la comment ka comment, je, Simba waanze kumtangaza Zemanga Soze ama waanze kumtangaza mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa tukienda kumwongelea Cesar Lobi Manzoki? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.